Deno back off.
Vipi my friend, my friend, my friend, vipi?
Tunaanza tena. Tunaanza tena.
Uko poa? Habari ya wiki?
Wiki imekuwa hapa kule hapa kule.
Karibisha wenyeji waambie tunapatikana wapi.
Yeah. Wiki imekuwa hapa kule hapa kule. It's been a long time. It's been a long time tukue Confi Inn, the best place in Eldoret.
Karibisha mafans.
Eh? Hapa Confi, unajua Deno wewe, unajua wewe ukiingia Confi unafikaga tu hapo kwa restaurant, kwa choo kidogo. Unapenda choo sana.
Lakini si unajua nilikwambia,
Tunajua choo za Confi ni safi, lakini unaenda choo sana Deno.
lakini si unajua nilikwambia sio kila mtu anaenda kwa choo, anaenda kukojoa.
Eh?
Wengine wanaenda kuangalia chenchi imebaki ngapi.
Confi iko na space kubwa, mbona uende uangalie kwa choo?
Nimekwambia hivyo.
Unaenda kunyonga ama wewe? Eh? Eh? Eh?
Ndugu zanguni mimi
Usishindage tu kwa choo. Pale mbele kuna restaurant safi, 5 star.
na by the way
Wale warembo wako unawapandisha hapo first, second or third floor.
nimekuwa hata nikitaka hii Eldoret ni by the way Eldoret nimekuwa nikiwaambia wakileta msanii wanitafute, hata wakileta Kasipul wanitafute, hata wakileta nani.
Eh? Presidential suite pale. Eh, eh. Wanasema wasanii wanalala kwa vichaka huko.
Wasanii wanalala kwa vichaka, wanaume wanakunguni hawataki kusema.
Eh?
Kama kuna ingine nilisikia, lakini wacha nisiongee, wacha ninyamaze.
Nasikia Matonya amekuwa huku last week, nasikia amelala Shauri Moyo huko chini kwa nyumba ya matope.
Bana, ati anasikia Aslay ililala karibu na airport. Sasa surely.
Na Confi iko hapa.
Na Comfy iko hapa.
Anyway, Deno,
Vipi bana?
unajua nimehuzunika sana hii wiki imepita. Tulipoteza Jacom kidogo kidogo, Samia akaleta shida huko kidogo kidogo, grandmother ya Kanini amekuja online tena bwa.
Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Na ameshinda nasikia koti yao.
Na hizo ndio vitu unapenda.
By the way, on a serious issue, on a serious issue.
Huyu na zile OnlyFans.
Kameramani. Kameramani, wapi kamera yangu?
Na ufunge akaunti yako ya OnlyFans. Toka huko Deno, toka huko.
Kameramani, kameramani, mimi nataka kupeana hii ujumbe na ifikie Comfort Home.
Comfort Home ni kina nani?
Nasikia sijui wana deal na mashamba ama na nini.
Wamekulipa watangaze hapa kwa platform yetu.
Si watangazi, nawaambia ni watu wengine ovyo sana. Unapeaje mama ya Alicia Kanini kuwa brand ambassador?
Wa kufanya nini?
Ati wa mashamba. Walimpea ploti ya 600,000, wamemuongezea 30,000.
Sasa si
Surely.
alime, aache kulimwa, alime. Hiyo ndio kitu.
Na mafundi wa simu naye mko na ujinga. Mafundi wa simu nyinyi naye.
Mafundi wa simu wameingilia wapi hapo?
Mafundi wa simu nyinyi naye mko na ujinga sana.
Hao ndo walileak.
Nasikia mama alipeleka atengeneze screen akauliza wacha tu test screen tuone. Kapeana password. Kupeana password naye nasikia kuangalia yenyewe mama hauzi mboga.
Na alikuwa anafanya, unajua kitu imetrend, mimi naisikilia tu huku hewani.
Anauza mboga, anauza mboga na kadhalika.
Unajua sisi Wakristo ukisikia kitu mbaya ukimbii kuona, lakini information niko nayo. Lakini wewe najua uko nayo.
Sasa wewe unataka kuniambia hapa ati wewe ni sawa na ule mtu mwenye anasema mimi huwa nakunywa wine.
Ni nini ilikuwa inafanyika Deno? Mimi kama ni maji ni maji, kama ni pombe ni pombe.
So unataka kusema unajua wine, wewe ni mlevi tu, ni vile tu unajitetea na kusema maji ama wine.
I blow hot or cold. Hakuna cha maji ama wine. Wine ni pombe.
Lakini nasikia mafundi wa simu, mmetuweka tukae rada.
Wine ni pombe. So sasa ni ambassador.
Chai ambassador.
But aliomba msamaha. Niliona akiomba msamaha. Na akalia kabisa akasema hiyo ni kitu ya kitambo.
Lakini hata
Huyo fundi alaaniwe, watoto wangu kama mmeona nini, naomba Mungu afute hiyo memory kwa akili zenu. Alilia.
Burale alituambia,
Lakini Kanini naye akafurahi akasema unaona hii vitu inafanyika, siko peke yangu.
hata Burale, by the way Burale alisema yeye ni fan mkubwa sana wa Alicia Kanini. Robert Burale alisema hivyo, aliadmit, alisema mimi huona hizo video za Kanini.
Za Kanini. We video gani ya Kanini ushaona mpaka ukashangaa?
Bana, kuna ingine niliona aliingiza mkono bwana.
Wapi?
Unanitafuta wewe, unataka kunialika kabisa.
Nilijua unaonaga hizo. Nilijua.
Kuna MC fulani alisema ati mimi napenda udaku sana. Ati mimi ni mpaparazi. Sasa unajua kazi ya mapaparazi ni hiyo.
Alafu lakini Kenya iko na mambo mingi.
Kenya ina mambo bro.
Unaona freedom of speech and expression. Kaka kuna watu wanatumia na Wakenya. Juzi nimeona huyo rafiki yako huyo umekuwa ukiniambia hapa. Anaitwa nani huyu jamaa anapiga kelele sana Jacaranda, anaitwa nani? Mwenye amepigana na Akothee.
Nani Nuru Okanga? Lakini unajua Nuru Okanga.
Ati Akothee. Alisema Akothee ati.
Taja hapo jina kubwa kubwa hata siwezi sema.
Lakini unakumbuka wakati the late Jakom alikufa, Nuru Okanga alianguka chini. Lakini mimi niliona ni njaa. Unajua Nuru Okanga alikuwa njaa kwa amekula.
Alianguka chini ya ajali faint.
Alifaint. So kidogo nikaona wakampea soda ya Fanta akaamka. Sasa nilishindwa alifaint nini?
Oh, hii ilikuwa first aid, eh?
Fanta. Fanta ni first aid. Na mwenye anakuwa glucose.
So, but ulikuwa unaniambia juzi sijui amefanya nini tena.
Nuru Okanga amesema ati akikufa anazikwa after 48 hours. Sasa Nuru Okanga 48 hours kwako.
Bro,
We kutoka Nairobi mpaka kwanza nyumbani ni siku mzima.
Si labda atakufia nyumbani.
Hapana. Nuru Okanga 48 hours hiyo kwanza ni siku ya kuambia Omosh wana hawa atengeneze group ya WhatsApp. Kimbikimbi ndiye atakuwa treasurer. Unaona hiyo ni siku mbili. Juu kitambo tupate Kimbikimbi treasurer ni ngumu sana.
Kimbikimbi tena ni gani?
Tukitafuta hapo Obina sasa ndio ati akuwe sasa chairman wa kusimamia komiti ya mazishi, unaona ni siku tatu. 48 hours imeisha.
Nani Obina?
Juu tunajua si lazima tutamweka hapo juu anakuanga rafiki yake.
Obina pia anakuwa kwa hiyo group.
Juu unajua Nuru Okanga yeye
Na ule mwingine ule wa asubuhi.
usiku wa manane huyo ni wa kuchimba kaburi.
Huyu ana nguvu ya kuchimba kaburi, bro.
Hata ako na nguvu. Kaburi inakuanga na wanakuwa na nini?
Usiku ana nguvu ya kuchimba kaburi. Huyu jamaa anakuwa tu weak na anakuwa maji 24/7.
Lakini Kimbi we Nuru Okanga hiyo ujinga wachana nayo.
But wacha nikwambie hii issue ya sijui 48 hours, 24 hours, hizo ni vitu ya matajiri.
Na yeye lakini
Mtu oyaye uweze anza kuambia watu masharti ati nikikufa, nani anakusikiza wewe? Hiyo ni vitu ya matajiri and above.
alafu bahati mbaya, na unajua bahati mbaya kukiwa na mazishi ya mtu mzima huko kwao itabidi yake wa cancel kwanza.
Unasikia? Tena kuna hiyo. Tena ukikufa leo na leo unaona kama vile baba ilicancel mazishi zote za hii Kenya. Ya baba hata haikucancel moja, ilicancel zote nchi mzima. Ni hatari.
Niliona by the way
So Nuru Okanga come slow na Nuru Okanga pia aoshe mdomo. Nisikia akisema sijui ya kodhe, sijui nini yake inatoshana na nini.
tunajaribu kuongea na watu wa Colgate ama Sensodyne tumpatie brush. Au brush mdomo vile umesema.
Sawa. Wewe ni fan wa muziki sana ya nani? Ya anaitwa nani huyo side chick wako?
Nani?
Ule mama wa huko Ukambani.
Justin Syokimau ama alikuwa nani?
Justina.
Naona amenyoa kipara, nasikia amenyoa kipara.
The whole day umeshinda tu ukiniambia Justina, Justina. Buda, unataka namba ya Justina?
Ametoa bana, kenye imenishangaza, sikia.
Ngoja, unataka namba ya Justina?
Kenye imenishangaza, Justina ametoa ngoma, hakuna mtu amemtusi, hakuna mtu amemuongelea,
Hakuna mwenye amemsifu.
hakuna mtu lakini yenyewe kumbe Kenya tunakuwa ana nyota.
Hana nyota, nyota, nyota. Hana nyota.
Lakini unajua Wakamba nayo wanasumbua.
Justina ni kama hana nyota.
Niliona hata post nyingine inasema ati juu hata Kalonzo hakuhudhuria hiyo sherehe ya mashujaa, hata wahi kuwa president.
Alikuwa anaenda kwa mashujaa kufanya nini?
Ni home ground bro.
Bro, unaona hii mambo ya kuhudhuria sijui sherehe ya mashujaa, sijui Madaraka Day. Hiyo ni vitu imepitwa na wakati, ndugu yangu.
Ndio nakwambia kuna kitu.
Hiyo ni vitu imepitwa na, hiyo ni vitu ya ukoloni. Hiyo ni vitu ya kuwaste time ya watu kwa nchi.
Nikuulize ade, nikuulize swali.
Sikiliza kwanza nikwambie Deno, na hii akili yako ya 1988 huko.
Nikuulize swali.
Unaona kama America sahi, Independence Day yao, president ako kwa ofisi, anaandika ujumbe, anapostia watu huko kwa ma TV. Nyinyi endeni na familia yako huko mfanye mambo yenu huko. Si mambo ya kugather watu kwa stadium ni kama hamna kazi ya kufanya. The whole day mnaimbia mtu, sijui jeshi na nini. Hapana, that's time wastage, bro.
Wewe umesema nchi gani?
Si hiyo ni example.
Sawa, wachana, tulia hapo nikwambie. Tulia nikwambie.
Hiyo ni example.
Tulia nikwambie.
Kuna Marekani, kuna all first worlds kwanza waliache ufala.
Tulia nikwambie. Tulia nikwambie.
Sawa?
Kuna mtu Ukambani, sikia.
Hata South Africa ushaona wakifanya vitu.
Bro, kuna mtu Ukambani hajawahi ona ndege ya jeshi ikipita hivi. Hiyo siku waliona.
Na siende Nairobi akae Uhuru Park ngoje ndege angalie.
Mpaka hiyo siku walishangaa kumbe unao wako Kenya. But hiyo kitu iko sawa cause inazunguka all counties na inazunguka all counties.
Hapana, that's wastage of resources. Wacha nikwambie kitu moja ya Deno. Nairobi na Lodwar ni umbali gani?
Ni mbali.
Ni mbali, si ndio?
Ni mbali.
So imagine sijui hizo masiku gani imebaki, Mashujaa Day, eh?
Hakuna imebaki.
Atuseme tu Mashujaa Day iko Lodwar. Oh, una imagine kubeba wafanyikazi wa serikali The who's in who's wa cabinet ministers kutoka Nairobi mpaka Lodwar ina cost how much? Na wanaenda kulala, kukula, unasikia? Alafu along the road wanasimamisha biashara za watu kwa sababu au wanatakaga wakuja tu vrrr, nyinyi mnakaa kando. That's just, hiyo ni old school, hiyo ni just, vitu zimepitwa na wakati.
Uhuru Kenyatta alikuwa anazunguka hivyo, hakuna mtu aliwahi ongea.
Serikali Ruto sikiliza, kwa sababu Uhuru Kenyatta pia akili yake ilikuwa old. Ruto ni mtu digital. Ruto ni mtu ameingia akiwa kijana, anafaa wachane na hizi vitu za wazee. Uhuru amezeeka, kina Raila na wachana hao.
Mimi sina maoni kwa vitu ya kusherekea juu hata mimi sijuangi na sherekewanga lini.
Si unaona, kwa sababu zi make sense, haziongezi kitu yoyote kwa nchi. Anyway, turudi kwa umbea zako. Unajua ikifika mambo ya serikali inakusumbua akili sana.
Nasikia fununu, nasikia sija confirm, lakini nasikia Sudi anapima pesa na kilo.
Hiyo imetrend. Nimeiona.
Nimeona X hapo hiyo, naona anapima, lakini kuna sauti inatoka, kala sauti kalatoka.
Nimeona hiyo imetrend. Lakini sura ya Sudi haionekani, lakini kuna kasauti kana Kasauti ni sauti ni twin brother ya Sudi hiyo sauti, eh.
Hatuja mwesh sisi hatuna ubaya, lakini we want to confirm. Hebu kuja tu tuambie.
Tugawie pesa.
Tugawie mwesh. Tupe tu bunch moja.
Ilikuwa kilo ngapi?
Hey, ilikuwa 13 sijui point ngapi?
Kgs. So inamaanisha kwa hivyo si moja ni
Na moja imefungwa mita. Na nimeona nimpige hesabu roughly.
moja ilikuwa mita.
Moja ni mita.
Kwa hivyo mita 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilikuwa karibu 20 m.
Ilikuwa karibu bunch, ilikuwa bunch karibu 30. Na zingine bado juu hata ukiangalia hiyo video kuna ingine unasikia bado tela inafanya.
Ilikuwa fungua hizo.
Nasikia tela inafanya rrrr, funga.
Kwa hivyo ati kg ngapi?
13 hapo.
So 13 kg ni 20 million.
Mweshi tupe tu bunch moja.
20 million is equals to 13 kgs. Bro, hizo ni lens, man.
Bwana, na tunalia Kenya hatuna pesa.
But nikuulize, unajua kuna sheria inasema kuna kiwango ya pesa hufai kuwa nayo in cash kwa nyumba.
Kwani
Hiyo inakuwaga inakauntiwa as money laundry. So kukuwa na wacha hata nisikwambie kiwango. Kukuwa na zaidi ya milioni 3 in cash kwa nyumba is illegal. Umesema ilikuwa sauti ya nani hapo nyuma?
eh?
Umesema ilikuwa sauti ya nani?
Mweshi sisi, mheshimiwa, sisi hatuna ubaya.
Eh?
Na kama ni sauti yako, we want you to come clean.
Na hizi pesa watu wanatoa wapi bana? Deno mimi nimesota, sijui landlord ananisumbua, sijui nini, school fees, alafu unapatana kwa mtandao pa mtu anapima pesa kwa kilo.
Bwana, hata ndo nashindwa wewe unakuwa nashindwa bana.
Hata si nyama bro, pesa.
Pesa ndugu yangu. Mimi hata nilikuwa nadhani labda ni tissue, lakini kumbe ni pesa.
Deno nakuombea Mungu. Mungu akuonekanie.
Hata wewe unajua hata mimi ndio nilikwambia na kwa nimekushuku. Unadai ndevu upande moja na hatuna kitu kwa nini ndugu yangu?
Ah, ni si ni kuwaita. Hii ni kuwaita.
Waita na deal kama hizo zinakupita.
Hii ni kuwaita. Unafikiria Illuminati wanataka tu mtu anakaa hivi plain.
Na wewe si ulisema wewe ni rafiki ya Sudi, mbona sijaona mambo?
Msingoje aone hii video. Atuite atunyamazishe na milioni 3.
Mimi wacha sikia, hapana, mimi wacha tu niambie hivi.
Deno unaongea sana, unatukana malaya na Eldoret.
Mweshi, kwa hisani yako. Mahali utaona hii video mheshimiwa, mimi ninakuomba. We, kuna mtu aliomba Murkomen 100 ya kununua credit. Mimi nakuomba 50.
We, nilikuwa nafikiria unasema kitu ya maana vile umejicompose hivi
Naambia tu, namuomba tu anipee 50.
50 nini?
50 bob ya kupanda matatu.
MCA ale atakupea 50 bob ya kupanda matatu.
Mweshi Sudi, mahali ukiona, ukipatana na hiyo video.
MCA mtarajiwa Fernandez atakupea 50 bob.
Ukipatana na uambie Sudi mimi nataka kumuona in person. Ukipatana na yeye.
Sasa wacha nikuambie kitu Deno. Usiwahi patana na mtu influential kaa huyo alafu unaomba hela. Hiyo hela utakula itaisha kesho.
Kuna mtu aliomba 50, aliomba 100.
Nilimuona, wewe unafikiria 100 bado iko mpaka saa hii?
Unajuaje labda aliongezewa zero zingine mbili.
Hata akiongezewa 3.
Lakini mweshi, mimi nakutafuta.
Unafaa unaomba kitu ya maana yenye itabadilisha maisha.
I personally Sudi, ambia mheshimiwa namtafuta. Ambia mtu yoyote kwa comment section, mheshimiwa mimi namtafuta.
Si ndio?
Mwambie.
Wale wanawake wenye mnachukiaga Deno, anawaingilia sana mambo ya anasa na usherati town. Mtoeni kwa street, mtafutieni Sudi.
Munitafutie Sudi. Nataka nimuone in person.
Achana na Sudi basi. Nasikia Eldoret mmepiga tamasha sana sana.
Wako na anniversary.
Mnapiga masherehe masherehe.
Wako na wana celebrate 4 years kwa game tamasha.
Nani hao?
Tamasha tena wana celebrate. Sikuwa namaanisha hiyo tamasha.
Wako na oh.
Nilikuwa nasema masherehe.
Sherehe sheria ni Disemba, kuna watu wamevuna ngano, kuna wenye wamevuna mahindi, kuna wenye wamevuna maharagwe. Natandikwa tu kona kona zote.
Shida yako na event organizers. Unajua every day tukipatana event organizers. Nebo, sijui oh, MC Nick, oh.
Event organizers mimi sijamalizana na wao by the way.
Na nakwambiaga event organizers wa Eldoret ni kina nani hausemi.
Siwajui juu sababu hata bado mimi nawatafuta, hatujamalizana na wao. Na kumekuwa na hii issue.
Sasa tufanye hivi. Kuwezi kuwa na events, sikiliza kwanza Deno.
Kama we ni event organizer,
Mi nakwambiaga usinipatie hizo stories za kugeneralize vitu. Kama unaendaga events daily, wewe si unaendaga events. Huwezi kuwa unaendaga events na hujui event organizers.
nendanga
So siku ile utajua event organizers na uko nao kwa akili na unaweza sema nani na nani, tutaongelea hiyo story ya event organizers.
ninawatafuta. So kuanzia I guess niko na nataka kuwatafuta, nataka kujua hao maorganizer ni kina nani.
Wafanye nini?
Nina mambo mawili matatu manne ya kuongea na wao.
Aya, wacha nikuulize swali. Wewe ni mtu Eldoret.
Mimi ni mtu Eldoret.
Uko kwa industry Eldoret.
Niko kwa industry Eldoret.
Si ndio? Aya. Unajua MC Nick anafanyaga nini?
MC Nick namjua. Ni MC.
Ako sawa.
MC Eldoret wako wengi. So kuna wenye mimi na warank.
Sasa wako wengi, tunaongelea MC Nick. Unajua mimi naongelea vitu zenye unaniambiaga. Sasa nataka leo tumalize hizi story.
MC Nick namjua.
Hii maumbea.
Hata we kwani hujui MC Nick?
Yeye ni event organizer
MC Nick mimi najua kama MC.
au organize event?
Event organizer sijui hapo.
Na beef yako na MC Nick inakuwa gani?
Mimi sina beef na MC Nick. The only thing mimi niko nayo na MC Nick, na siwezi sema saa hii,
Ehe. Ehe. Kama huwezi sema usiwahi taja MC Nick tena kwa mdomo.
nitakuja kusema.
Leo ndo unasema.
Issue yenye tumekuwa nayo, sisi tumekuwa tukisema hivi. Ma MC wa Eldoret, sisi tumesema wako wanatafuta content. Ma MC wetu wa Eldoret, tukianza kwa MC Josh.
Mimi nataka sikiza ni wewe Deno. Mimi hata uongee kama mwanaume mwenye ako na guts.
Niko na guts.
Tunaongelea MC Nick sababu yeye ndo unashindaga ukinitajia.
MC nimekwambia mimi wewe ndio uko na shida na yeye.
Sasa twende go slow, go slow. No, MC Nick mimi namjua. Si yeah.
Wewe unajua MC ngapi Eldoret?
Maybe watatu.
Hebu nitajie mmoja.
MC Nick, MC Emma,
Wa pili, wa tatu.
MC Blaze.
MC Blaze wa sherehe na yeye MC Blaze wa sherehe.
Bas ni MC, si unaona hiyo jina iko na MC.
Ni MC wa MC Blaze huyo ni yeye ni wako anangojanga vitu za Egypt.
Si iko na MC, oh, ni sawa, kuna specialization, kuna MC wa club, sikiliza, kuna MC wa sikiza, kuna MC wa club, kuna MC wa events za nje matamasha, na kuna MC wa maharusi, kuna MC wa road show, hao wote ni ma MC.
Yeye anangojanga vitu za Egypt zitoke. Zikuje Kenya ndiye aanze ku MC. MC wa roadshow utaniambia.
So twende polepole.
Wewe unataka kuniambia MC wa simu ni MC wa roadshow?
Haya, let us concentrate. Tuko kwa MC Nick. Wacha kujaribu kuhepa hepa hepa mambo yangu. Niambie issue ya MC Nick.
Mimi sina issue na MC Nick.
Sababu at the moment, sikiza, at the moment MC Nick ndio tunaweza sema ni MC mkubwa Eldoret.
At the moment sina issue na MC Nick. MC mkubwa Eldoret mimi naweza kukutajia. MC mkubwa Eldoret mimi naweza kukutajia.
Ni MC Nick. Ni nani?
Kuna Samdi, kuna Emma, kuna Josh.
Sikiliza, ngoja, ngoja. Wewe unajua tunakosania hapo.
Lakini sasa unajua wewe
Ukisema number one, number one haiwezi kuwa kuna nani, kuna nani. Number one ni number one, mtu mmoja.
hakuna kwako number 1.
Sawa? So, mi nimesema MC Nick.
Unaona kwako, sikia.
Wewe niambie si MC Nick ni nani? Hiyo ndio kitu nauliza, ni nani kama si MC Nick?
Mimi Emma.
Emma. Emma ni mkali. Basi sasa tunapima aje ni nani ni mkali? Ako na numbers kushinda MC Nick.
Nani?
Emma.
Sio lazima ukuwe na numbers.
Industry hivyo ndio unapima mtu.
Emma ako sawa.
Do you have numbers? Ako sawa lakini ako na numbers kushinda MC Nick.
Numbers in terms unaweza kuwa na numbers juu yeye.
Ako na aya, wacha tuende pole pole. Then angalia kwa Mkristo. Hit the nail on the head. Sawa? Usipinda pinde maneno kama leo nimekukona hapa. So tulia. Haya. Numbers, sikiliza.
Unajua kuna bili ya cyber crime wewe pitisha wewe.
Achana na cybercrime. Tukifika hapo kwa cybercrime nitakutetea.
Wewe unajua
Sikiliza. Sikiliza. Hii ni industry tunajaribu kutengeneza.
kuna bill ya cyber crime.
Hii ni industry, wacha uoga.
Hey, ukitoka hapo.
Angalia. Numbers unaangaliaga. Siku hizi unaanza na social media, sawa? Unaangalia social media. Emma ako na numbers kushinda MC Nick kwa social media.
Ndugu yangu mimi sina numbers na kila mtu ananijua Eldoret.
We twende, mimi nataka argue kama mtu
Kenya mimi nakwambia to coming only ocha sasa sikia.
angalia, jibu kwanza. Tutaenda hapo kwako lakini twende Twende step by step.
Sawa, sikia. Sikia, nikwambie.
Tutafika hapo.
Listen on my point.
Tutajibu kwanza alafu ndio nikusikilize. Siwezi kusikiliza kama unisikilizi. MC Emma kuna namba kushinda MC Nick online.
Sijawahi angalia numbers za Nick na nani.
Ana ndio hii, ndio hii. Ndio hii, toa simu. Toa simu hapo. Ana Nick ako nazo. MC Emma ako na mashow kushinda MC Nick.
Nani ako na show?
Wacha uongo bro.
Emo ako na show, bro.
Wacha uongo bro. Eldoret peke yake kwa wiki MC Nick ako na club sijui 5.
MC Nick ako na 54,000 Instagram.
Wapi huko? Instagram, eh? Emma 54,000.
54,000.
Emma.
Emo ako na 19,000.
Bas. Tushajibu swali yangu ama tujajibu? Haya, sasa sema hiyo kitu ulikuwa unasema.
Kenye nilikuwa nataka kukwambia.
Uzuri si tuko na numbers kuwashinda wote, lakini sawa, sema kile ulikuwa unasema.
Kenye nilikuwa nataka kusema sio lazima ukuwe na numbers ndio ukuwe nini. The only thing mimi najaribu kusema na that was hiyo imekuwa prayer yangu. Mimi it's high time sasa hata tunataka pia MC Nick aende Nairobi. Na hiyo nimekuwa nikisema tu kutoka kitambo.
Kwa nini aende Nairobi?
Huko kuna potential sana kushinda huko.
Bro, watu wa Nairobi wanashinda Eldoret. Kila weekend watu wa Nairobi wanakimbilia Eldoret.
Sababu wameboeka na huko. Wameboeka na huko. Anafaa aende huko take over sasa.
Zii huko hakuna pesa.
Nairobi kuna pesa bana.
Wewe usi advise mtu kitu yenye make sense.
Nairobi kuna pesa. Nairobi kuna pesa. Nairobi kuna pesa.
Uongo. Sikiliza. Wewe ni kama hujui research ya hii Eldoret nini, hiyo entertainment industry, sawa? Unaona Eldoret MC akikuja, acha hata MC DJ. DJ anatoka DJ nani?
Sema je mfalme ama
John Falme. Sawa? John Falme akikuja Eldoret, concentrate. Concentrate. John Falme akikuja Eldoret, analipoga pesa ngapi?
Depends with the club.
The highest.
The highest anaweza chukua tuseme 100 ama,
No. John Falme hawezi chukua chini ya wanchwani.
but it depends, ina depends.
So that's the lowest ni wanchwani, sawa? Nairobi bro, ndio John Falme alipo wanchwani, hiyo ni corporate. Sio club. Unasikia?
Ndugu yangu, club kama nini wanaekanga, wana hakuna ndugu yangu.
Outside Nairobi there's money more than in Nairobi.
Nairobi za club zinalipa poa.
Hawa wewe unafikiria hawa kina Diamond kina nani? Mbona hawa wasanii wa Bongo, mbona wanakuja nje ya Nairobi more than Nairobi?
Nani alimwisho alikuja huku nje ya nini?
Asijuzi Aslay amekuwa hapa.
Wapi?
Aslay si amekuwa hapa juzi show ya nani?
Si alikuwa na show wapi?
Show ya Sule, si Aslay amekuwa hapa.
Kwani nani Alikiba hakukuwa Kenya?
Matonya pia alikuwa hapa.
Si Alikiba alikuwa Kenya?
Bro, sisemi hawakuji, nasema they are coming more outside Nairobi.
Kwani nikuulize, Bien ameenda show mara ngapi?
Nairobi wanaenda mara chache sana. Wapi?
Bien si sahi ako nje. So wewe unataka kusema mi nataka yeye aende huko.
Si wewe ndio unasema watu waende Nairobi? Kufanya nini na watu wanatoka Nairobi?
Aende afanye huko juu.
Hapana. Wewe wachana na MC Nick. Watu wa Nairobi watamvutia waya, anapanda ndege, anaenda, anarudi, anatulia. Wewe unataka kupatia kijana wenyewe stress.
Sawa. Nimeacha kukupea stress. Wamesema anapea kijana wenyewe stress, nimeacha kukupea stress.
Akuachie bibi yake aende Nairobi.
Hiyo na hizi udaku na wewe naye kwa udaku wewe unazijua.
So Steve Simple Boy, congratulations. Steve, unajua tulikuwa na ALD ile siku gani ile?
Congratulations. But hata nilipa by the way nilimiss hiyo.
Alikuja ni performer mkali.
Nilimiss by the way hiyo nini.
Tulimpatia microphone hivi, kijana achezi na microphone.
Ukimwalika tena uniambie nilimiss hiyo nini bana. Flight yangu ilichelewa Steve.
Atakuja, amekuwa alinipigia lini? Leo ni Sunday, Saturday, Thursday. Anataka kukuja Eldoret. Acha tupange namna ina.
Congratulations one more time.
Unajua sasa anatafuta pesa za diaper.
Tafuta pesa za diaper na ukujie hapa mdosi akupe pesa za akupe diaper zile maduong maduong.
Si huku tunakupea mkombe leo ndio uongeze watoto. So lakini kitu moja ilikuwa mtu aliniuliza juzi. Demo wa Steve akisema Steve ana cheat, unaweza amini? Do you think Steve ni kind of mwanaume wa kucheat?
Ndio mwingine alisema roho wacha ibaki ya kusukuma damu, tuachange kusingizia ati roho inapenda.
Do you think Steve is a kind of So Steve ukimwona anaweza cheat.
Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Hizo mimi husema hivyo siku zote.
Alaisi amepata type yake.
Haijalishi. Unaweza leo wewe ushaifuga umbwa ndume wewe?
Juzi wamekuwa Mombasa.
Ushaifuga umbwa ndume?
Umbwa ndume.
Okay, mi si ungeanza na part 1 ya swali. Ungeanza na ushaifuga umbwa hapo kwanza.
Ushaifuga umbwa?
Hapana.
Sasa mimi nishawaifuga umbwa ndume.
Mhm.
Mchana tulikuwa tunaifunga.
Mm.
Na siku hiyo kwetu fence ilikuwa very very strict sana kwa babu yangu.
Mm.
Mchana imefungwa.
Mm. Kwa babu.
Na yuko kwa babu yangu.
Mm.
Usiku tukifungua imeenda. Lakini mchana ukifungua gate, asubuhi ukiamka hivyo ukifungua gate inaingia. Unajiuliza hii kitu dai hii shida yake ni gani?
Hapo ndo ulipata hiyo tabia yako.
Hapo ndo nilijua
Hapo ndo ulipata tabia yako.
mimi sina tabia mbaya. Tabia mbaya tu ni nyinyi ndio mnaonanga mimi na tabia mbaya.
Unajua mademu wanasemanga all men are dogs.
Ehe, kama umbwa yao ilipotea waambiwa wakuja watafute.
Mm? Leo nikuulize kama uko na wife, eh? Nimekumbuka hiyo story tu. Kama uko na wife alafu siku moja urudi home upate yeye alipika akakula, wewe anakuambia kama uko njaa ingia jikoni upike ama urudi penye umetoka. Unaweza respond aje kwa hiyo?
Number one, mambo ya ndoa wachia watu ya ndoa. Hiyo ndio mimi naweza kukwambia. Number two, ukiambiwa rudi mahali umetoka, we rudi tu. Kae huko.
Mm.
Sirudi hata hapo, watakuwekea hata sumu.
Na wewe unaweza nini? Wewe ni wale wanaume wanapikianga bibi.
Mimi nimesema mambo ya ndoa achia watu ya ndoa.
Ah ah, sio ndoa hapo sasa, hata girlfriend like
Mimi siyuko kwa ndoa. Sasa siwezi jua. Mimi hujipikia, personally hujipikia.
no, can you cook for your girlfriend?
Mbona nimpikie?
Sawa.
Kwani yeye akikuja mimi, akikuja mbona mimi nimpikie na yeye amekuja?
Si ni romantic?
That's why ulisikia Matata hata walimba leo wanakula mpishi.
Si ni romantic bro?
Bora washibe.
Unajua kwa saa yenye mna date kuna hiyo maromantic, unampikia, unamwambua nywele.
Mambo ya wazungu wachia, mambo ya wazungu wachia wazungu.
Unajua nywele saa zile.
Ndio uliona hata Betty Kyallo aliamua kulea mtoto wa 20 years. Juu alisema mambo ya kuvunjwa roho hataki.
Sasa kama Betty Kyallo ameoa mtoto wa 20 years, nani anapikia mwingine?
Betty Kyallo ndiye anampikia.
Umenikalia chapati. Hey, Deno, enda ukunywe maji kidogo. Niongee na mtumishi Ale Fernandez.
By the way, na hatujamalizana kwanza. Kuna hao watu wanabeba jeneza na pikipiki. Mnanikasirisha.
Mm.
Mnanikasirisha. Mbona mnatuuzia kifo kwa barabara?
Uh-huh.
Achaneni na hiyo tabia.
Mm.
Tafuteni watu wa majeneza. Kama mnajua mko na yadi nje ya town, kuna kitu inaitwa gari. Kilipa gari hata 1000 ama 500 itakuletea. Lakini mambo ya kuweka hizi majeneza kwa pikipiki muachane nayo.
Hiyo sijui imetoka wapi lakini. Unajua kitu inaitwa shida kweli Deno wewe?
Wachana na mambo ya shida.
Ndio nakuuliza, unajua kitu inaitwa shida?
Kila mtu amekula shida. Hata mimi nina shida zangu, wewe uko na shida zako.
Unajua unaweza patwa shida na saa hiyo hata hauna hata shilingi 5.
Hapana, hapana.
Hmm?
Hiyo tabia by the way.
Mtu wa nduthi tu hata labda si mtu wa nduthi, nduthi ni ya familia, wameamua acha tubebe.
Hapana. Hapana, hapana, tuachane nayo.
Hmm? Wewe hujaona hata wengine wanabeba kwa kichwa hivi. Kwani unaogopa jeneza? Unaogopa jeneza?
Muachane na hiyo tabia hiyo. Hiyo mimi nimewaambia muachane na hiyo tabia.
Jeneza ina shida gani?
Muachane na hiyo tabia.
Hiyo ni mbao tu imekatwa katwa ikashepiwa. Hmm?
Another thing watu wa ya wachana na hiyo mambo yako unaniambia.
Unaona pale Eastleigh? Unaona pale Eastleigh kwa samaki? Unajua Eastleigh Eldoret kwa samaki. Tunaona mosque iko hapo mbele. Waislamu, unajua Muislamu akifariki mchana anafaa azikwe before sunset. Sawa? So wanaletwanga hapo kwa mosque zile kufanyiwa matambiko. Alafu unajua hapo nyuma ya kwa samaki ndio nini yao.
Hao ni watu wa jikoni wanaonanga. Wewe ushaisikia wametoka wametongea.
Nyuma sikiza, nyuma ya masamaki ndio kaburini kwao. Ukiwa pale jioni masaa ingine unaonanga wazee wametoka kwa mosque wamebeba mali yao hivi wanapeleka. Wamefunga hivi na inaitwanga sanda, ile kitambaa ya white. Wamefunga tu vizuri na wanabeba wakiimba tu zao na wanaenda na wanawake wanaofuata nyuma. Saa wacha uoga bro.
Mimi sina uoga. Mimi nimesema tu.
Hii mwili itarudi tu penye ilitoka hapa kwa udongo.
Mimi nimesema tu hiyo tabia waachane nayo. Unaona hiyo tabia waachane nayo kidogo. Alafu tena kuna mama alifuga chita. Uliona kweli for 2 years.
Mama alifuga cheetah.
Mama alifuga cheetah nyumbani. Garissa.
Garissa cheetah inatoka wapi?
Garissa. Alikuwa mama alifuga Garissa huko cheetah 2 years.
Hebu nione.
Kama leopard.
Hii ni leopard bana.
Ni same tu na le cheetah.
Si same. Wewe ni kama vile Riggy G alienda majuu kudanganya watu tuko na tiger. Ushaona tiger Kenya?
Alifuga leopard for 2 years. Sasa kuna mtu alisema tunaweza pata hiyo cheetah ilikuwa
As in, for 2 years intervenes and relocates it to the Nairobi. Sasa mimi naona hapa. So hii cheetah ni kama alipata ikiwa mtoto, alafu akaifuga, si ndio?
Na ameifuga for 2 years.
For 2 years. Unaona ni hii cheetah ishazoea nyumbani, imezoea mama.
Lakini unasikia ati kuna,
Alafu sasa watu wa KWS wanaenda kuichukua wanarudisha msituni.
lakini ulisikia kuna,
Hao wanakosea cheetah, itaenda ikufe. Ishazoea Cerelac nini, alafu tena mnairudisha msituni. Wangeachia tu mama hiyo nini yake.
unasikia kuna jamaa alisema tunaweza pata hiyo cheetah ilikuwa ina shida, ilikuwa hata imeanza kusaidia na kazi za nyumbani.
Ishazoea nyumbani, inajua jikoni nini. Wewe alafu wewe imagine uko na cheetah, unafikiria kuna mtu atakuja kuiba kwako? Wewe tu mtaa yote tu watu wanajuaga uko na cheetah. Kama ule Mutula Kilonzo, unakumbuka Mutula Kilonzo? Baba ya Kilonzo alikuwa anaitwa nani?
Mtula Kilonzo ama.
Unamkumbuka? Concentrate.
Niliona Rayvanny pia ati aliambia baba rest in peace. Wakamuuliza hapo. Akuje polepole wako na suluhu.
Ndio, makosa ya Rayvanny kuambia baba rest in peace ni nini?
Wakenya. Sisi Wakenya unajua sisi tutakuwa na jibu ya kila kitu.
We, mambo ya Deno back off ni ngumu.
Alafu speaking on that, by the way, nami nawaambia, waambieni wa subscribe, share, comment, wa subscribe.
Sema hebu atiwa? Sema subscribe.
Vile manager amesema na ebu kwanza ambia watu Elgeyo Marakwet pole.
Subscribe. Subscribe, share, like, comment, tell a friend to tell a friend.
Like, comment.
Na mtukane Deno hapo chini kwa comment sababu anaongea upuzi. Mimi hakuna kitu ya maana nitawaambia.
Ebu ambia watu Elgeyo Marakwet.
Wacha tupumzike kwanza. Nani anasema time tutaanza unajua Elgeyo Marakwet ni special, sitaki nini katike kama tunaongea. Bwana asifiwe sana. Tutarudi tufunge show baada ya kupata
Kopo la maji.